Ongeza kelele za ushindi. Haleluya. Kuna roho ya ushindi nyumbani. Mwanangu amekuwa akiongoza kuabudu na kusifu. Alikuwa akiongea bila hata kujua. Nyimbo zote zimekuwa yote yanawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana. Hiyo ni spirit yenye iko hapa sasa hivi. Mambo magumu kabisa yanakwenda kuwezeshwa. Unaenda kufanya mambo makubwa baada ya mfungo huu. Anasema mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nguvu ya kufanya mambo magumu, makubwa ambayo hayafikiriki. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Tunene kwa lugha kwa dakika tatu, tuinua sauti yako, nena kwa lugha unapoandaa roho yako. Leo tutakuwa tukiomba kwa nguvu mno. Tutakuwa tukisukuma mambo makubwa usiku wa leo katika maombi hapa. Unayeungana na sisi online, karibu katika siku hii ya tatu ya mfungo wa kurejesha vyote kwa nguvu. Inua sauti yako, nena kwa lugha. Pandisha kiwango cha lugha yako leo. Ni lugha za malaika. Ujue tunaongea katika ulimwengu wa roho na kusababisha mambo yasiyokuwa yakawe. Inua sauti yako. Tunaponena kwa lugha, roho zetu zinawekwa sawa sawa. Tuisikie sauti ya Bwana anaposema na sisi na kutuwezesha katika mlima huu. In the name of Jesus. Inua sauti yako kwa dakika tatu, tunanena kwa lugha. Korababosha lema sambradia leprotosamanai jekiala barahaskopania reboso pradia yandebosa pradia laboseketelia handiboskopredi jalamananza yekelebahoska maligadesha rabo shekelebahadaska yandobosialamanai maliketetelia zorusko predia gatasambradia malige deseketei maloso prania gadesha maleka tobahada jalingele baskapanai robo sinda labaya yende katolia babosia rabashata tata yagaba yende lebobosia robuso pradia yamba siamanaya kalabosia bragadesha rekatotoga bagata lamanai jemanasko predia rabokotela manananamaya jiparito talamana magadesko predia o jamanai zaprade shalamai yande simanahada barusko mredia garesha ramose manaya halika dasiba hana eskaporia yimrosia bradia malaga dagadagalabradesh robosia manaya malika dabalabalabalabaya zepradia gadosha lamanaya rabose pradia gadoshka yende katola manaya robusa pradia jemana katala manaya robuso pradia gadeske maleka talamanamaya. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari tena jioni ya leo kulisikia neno lako, kukimbia neno lako, kukimbia na neno lako, kulitenda neno lako. Niko tayari Bwana, Roho wa Bwana, niko tayari. Sema nami hata jioni ya leo, niwezeshe tena katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Pe Yesu makofi mazuri. Naomba tukae. Tunakaa mapema leo kwa sababu tutakuwa tukiomba. Sema haleluya. Unayebarikiwa na mfungo huu sema haleluya. Na kesho tutakuwa tukishughulikia milango. Haleluya. Sio mtu aseme haleluya. Milango iliyofungwa itafunguliwa. Milango ya uchumi itafunguliwa.
Milango ya roho ni itafunguliwa. Milango ya baraka itafunguliwa. Siku saba hazitakuacha ulivyo. Biblia inasema baada ya kujichovya mara saba, akaondoka ndani ya yale maji akiwa na mwili kama mtoto mdogo. Baada ya kuomba mara saba, akaona wingu kama mkono, mbingu zikafunguka. Ninamwombea mtu mahali hapa, kilichompata Eliya kitakwenda kupata katika jina la Yesu. Na kesho pia tutakuwa tukizungumzia neno muhimu sana. Tutakuwa nikishiriki nasi kuhusiana na kuhani na madhabahu. Jioni ya leo nataka tuombe kwa uvuvio wa neno ambalo ninakwenda kushiriki nasi kwa kifupi, na kisha tutaingia katika maombi. Lakini nataka nikuandae kesho kwa kibali cha Bwana, tutakuwa tukizungumzia kuhani na madhabahu. Wangapi wanabarikiwa na hili somo la ukuhani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana mmoja wetu akiomba jioni ile tulipokuwa tukiomba baada ya kushiriki neno, tukaingia kwenye ile maombi ya nguvu. Hajawahi kuwa na encounter na nguvu za Mungu au na Mungu kwenye maisha yake kama alivyokutana na Bwana jana. So wakati tunaomba, Mungu akamtokea na nguvu za Bwana wakati alikuwa anashughulikia madhabahu ya kwao, akisimama kama kuhani kujenga. Then anasema nilipokuwa nikiomba lile vazi la ukuhani, anasema nguvu za Mungu kila mtu alienda nyumbani, hakuna mtu alijua yuko. Wakati mchungaji Pascali anafunga milango, ndiye anampata amelala pale, yuko katika ulimwengu mwingine. Ilibidi asaidiwa na pasta ile kunyanyuka baada ya muda mrefu kuwa katika nguvu za Mungu. Hawezi kutoka hapo ukafanya vitu vya kawaida. Huyu Mungu tunayemtumikia sio wa kawaida. Sema amina iliyo hai. Mungu sio wa kawaida. Kama naweza kusimama juu ya mlima Kilimanjaro na nikuambie, piga kelele, Mungu sio wa kawaida. So kama ni Mungu nafanya biashara naye, tarajia mambo yasiyo ya kawaida. Na jioni ya leo Mungu atatenda jambo lisilo la kawaida katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka tutakuwa tukizungumzia kesho kuhani na madhabahu. Nilianza kuambia marejesho yetu katika siku hizi za mwisho zitakuwa kwa teknoloji ya ukuhani. Nikatafsiri kuanzia juzi, tunapozungumzia ukuhani tunazungumzia nini? Lakini leo ningependa tuombe maombi kama sita hivi ya muhimu sana ambayo hatuwezi kudhubutu kumaliza mfungo huu bila kuyaomba haya maombi. Na leo ndio siku muhimu ambayo nimeona tunaweza kuyaomba. Lakini anza kwa kupanga moyo wako kwa ajili ya maombi haya kwa kusema maneno machache ambayo Roho Mtakatifu ameyavuvia katika moyo wangu. Nataka tujue hili ya kwamba nguvu ya kuhani yoyote ipo kwenye madhabahu yake. Nguvu ya kuhani yeyote ipo kwenye madhabahu yake. Sisi sio tu waliookoka waaminio, sisi ni zaidi ya waaminio, sisi ni makuhani. Tunamwakilisha Mungu hapa duniani tunapokaa kwenye ofisi zetu za ukuhani. Lengo la hizi siku saba ni kusukuma watu kwenye ofisi zao. Na tunapomzungumzia kuhani, huyu mwakilishi wa Mungu duniani, moja ya kazi niliyosema ni ya kuhani, yeye ni mhudumu wa mafundisho, doctrines, na pia yeye ni mhudumu wa maagano, governance. Nimesema ya kwamba nguvu ya huyu kuhani ambaye ni wewe ipo kwenye madhabahu yako. Nilisoma jana katika Zaburi 84 mstari wa 5 na wa 6 yale ambayo kuhani anaweza kufanya.
Ukiingia kwenye ukuhani wako, haya ndiyo mambo unaweza kufanya. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Anasema na njia ziendazo Zayuni zipo moyoni mwake. Ana connection na Zayuni. Zayuni ni mlima wa Mungu, ni madhabahu makubwa ya Mungu. Tunapozungumzia Zayuni tunaongelea kuhusu enzi ya Mungu, kile kiti cha enzi, throne, makao ya Mungu. Anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Nguvu za kuhani zinatoka kwa Mungu ambaye amekaa enzini. Daudi anaandika Sayuni, ule mlima wa Bwana. Mstari wa 6 anasema wakipita katika bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, na mvua ya vuli hulivika baraka. Huyu ni kuhani, kwa kupita tu mahali, kwa sababu ya walichobeba, kwa sababu ya nguvu iliyo juu yake. Anasema akipita katika bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi. Mahali palipokauka, uwepo wake una uwezo wa kusababisha palipokauka kugeuka kuwa chemichemi. Mahali ambapo mbingu zimefunga, akiingia mbingu zinafunguka na mvua inanyesha, baraka zinaachiliwa. Tunamzungumzia kuhani. Isaya 61 mstari wa 6. Isaya 61 mstari wa 6. Anasema bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Wewe ni muhudumu wa Bwana, umeitwa kuhudumu kwa niaba ya Bwana. Hautendi kwa nguvu zako, unatenda kwa nguvu zake na kwa mamlaka yake. Unaruhusiwa kusema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa kama yalivyo mbinguni. So kwa sababu ya yale ambayo unaweza kuyafanya, watu watakuita kuhani wa Bwana, watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Na kwa sababu umeingia katika ofisi yako na unafanya huduma kama kuhani, maandiko yanasema utakula utajiri wa mataifa. Utakapoanza kutembea katika ofisi yako ya ukuhani, hautaongelea kuhusu uhitaji, maana karabobosia labayaba. Hey, Mungu anaitawala, anaiendesha dunia hii kwa huduma ya ukuhani. Na mafanikio yote haujasoma katika Biblia yako. Wakati kuhani mkuu alizaliwa, jina lake ni Yesu. Wale mamajusi walifika mahali alipokuwa amezaliwa, na kitu cha kwanza walichokifanya ni kufunua hazina zao. I prophesy, wakati wa hazina yako kufunuliwa unawadia, mataifa wataifunua hazina kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuita mhudumu wa Mungu na wakufiche fedha. Kotalabahadaskapala. Unaona, wakati Suleimani aliingia kwenye nafasi, akawa kuhani wa Bwana, akawa mfalme, watu wakamuita mhudumu wa Mungu wetu. Kuna watu walisafiri kutoka mbali kuleta dhahabu na fedha. Maandiko yanamzungumzia Malkia wa Sheba aliyesafiri kutoka mbali akiwa amebeba fedha, Mariamu na kila kitu chema, akaja kukiachilia mikononi mwa Suleimani. Kwa nini? Alisimama kama mhudumu wa Mungu wetu. Hudumu huu sio kwa maneno, ni kwa matendo. Watu watakuita. Na nikasema hivi ya kwamba nguvu ya kuhani yoyote ipo katika madhabahu yake. Mambo ya Walawi 6 mstari wa 8. Mambo ya Walawi 6 ule mstari wa 8. Mambo ya Walawi 6 ule mstari wa 8.
Anasema Bwana akanena na Musa kumwambia, mstari unafuata, haya mwagize Harun na wanaye uambie. Na wote mnajua Harun ni kuhani wa Bwana. Amen. Mwambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ndio hii. Amen. Mnakumbuka jana nilipokuwa nikizungumzia kabla sijaenda pale katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 3, nikazungumzia moja ya wajibu wa kuhani ni kufundisha. Kufundisha. Tangu siku nyingi Israel hawakuwa na Mungu wa kweli wala hawakuwa na kuhani afundishaye. So bila kuhani afundishaye njia za kumfikia Mungu. So hapa ambacho tunasoma, Harun anafundishwa ni namna gani ya kumruhusu Mungu aje ahudumie watu. Hawakuwa na Mungu wa kweli kwa sababu hawakuwa na kuhani wa kufundisha njia za kumfikia Mungu. Tunamzungumzia kuhani. Na leo sasa tunazungumzia kitu kikubwa sana, madhabahu. Anasema hiyo sadaka yateketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Ninaongea na wewe kwa sababu bila kujua hivi vitu hautakuwa baraka kwenye familia yako, hautakuwa baraka kwenye mwili wa Kristo. Hata hatima ambayo umepewa utashangaa hata huwezi kuitimiza kwa sababu nguvu ya kutimiza hiyo hatima hauna. Lakini naamini ukidaka ufunuo huu na uanze kutembea katika ufunuo huu, utabadilisha mambo mengi kabla siku zako hapa duniani hazijaisha. Utaacha alama kwenye mchanga wa siku. Sema amina iliyo hai. Kumbuka nguvu ya ukuhani ipo katika madhabahu ya yule kuhani. Mungu anamwambia hapa, anampa maelekezo. Anasema na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Usizimike. Mstari unaofuata anasema naye kuhani atavaa nguo yake na kitani na suruali yake ya kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kuna watu wanahitaji kuondoa majivu. Amen. Zamani nilikuwa naona nyumbani walikuwa wanapikia yale mawe matatu. Wengine wenu mmezaliwa kwenye gesi na majiko ya mkaa na majiko ya stove. Sisi wengine tulizaliwa kwenye mawe matatu. So mama akija kuwasha ule moto asubuhi, kitu cha kwanza anachofanya mama, haanzi tu kuweka kuni na kuwasha tena, anaondoa majivu ya jana ili apange kuni upya na kuweka moto. Ninakufundisha njia zingine. So Mungu anamwambia kuhani, majivu wakati mwingine yana uwezo wa kufanya moto usiwake. So cha kwanza ni kuondoa majivu. Ingine ukaa kwenye kiroho chako ama madhabahu yako yamejaa majivu. Tunaongelea makuhani sasa. Kwa nini madhabahu yako hayana power? Hayana nguvu? Angalia, wakati majivu yamejaa kwenye madhabahu yako, yanazuia hata moto kuwaka. Yana uwezo wa kuzima. Nilikuwa naona zamani, kwa sababu hamna kiberiti kesho, mama anachofanya anahifadhi moto kwa majivu. Anaweka huo moto, then anachukua majivu anafunika. Kalababosia, waliowahi kuisha hiyo maisha wanacheka. Hawa mjini hawawezi kuelewa haya. Kina mama Zion hawezi kujua haya kabisa. Sema haleluya. Walizaliwa kwa neema. Sema nami haleluya. Anasema kisha Kisha atayaweka kando ya madhabahu yale majivu. Mstari wa 11 anasema, kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Wana wa Mungu tunahitaji mavazi mengine. Haleluya. Na kuyavaa mavazi mengine. Kisha atachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Mstari unaofuata anasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima juu yake, anasema usizimike. Haleluya. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Huu ndio ufunuo wa mimi kuomba asubuhi. Kila siku asubuhi, kama umeitwa kwenye huduma ya ukuhani, lazima ujue kuweka kuni kwenye madhabahu yako yasije yakazimwa. Anasema naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye ataiteketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake. Namwamini Mungu atupe muda. Nilikuwa namwambia mama mambo ambayo Mungu ananifunulia kuhusiana na hii huduma ya ukuhani, muda siku 7 hazitoshi kuongelea kuhusu sadaka na mambo mengine. Makuhani ni watu wa maagano, kama nilivyosema, ni watu wa mafundisho. Wakati moto wa madhabahu yako unazima, kuna kitu kinatokea, nguvu za kuhani zinapungua ama zinaisha kabisa. Maana nguvu yako kama kuhani wa Bwana, kama unataka kuona maisha yako ya wokovu yakizaa matunda kwenye maisha yako binafsi, yakizaa matunda kwenye kanisa letu, yakizaa matunda kwenye familia yako, siri ndio hii: nguvu ya ukuhani wako ipo kwenye madhabahu yako. Madhabahu yako yanapoanza kuwa wiki, adui anaanza kushinda. Nikupe mfano ule ambao Musa alikuwa mlimani wakati Yoshua yuko bondeni anapigana na Waamaleki. Utalipata hilo katika kitabu cha Kutoka 17 ule mstari wa 11. Akiwa mlimani, maandiko anasema akainua mkono wake juu, Israel walishinda. Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. So unaposema moto kuzimwa katika madhabahu, ni wakati mikono yako inashuka, moto unapoa. Ukianza kurejesta kushindwa kwenye maisha yako, unaanza kuona kushindwa kwenye maeneo fulani, angalia vizuri, madhabahu yako yameanza kuwa baridi. Alipoinua mikono, Israeli walishinda. Mikono iliposhuka, Waamaleki walishinda. Nguvu ya Waisraeli kushinda ilikuwa kwenye madhabahu. Mikono ya Musa kuwa juu ni kwamba moto uko madhabahuni. Hizo ni symbolic ishara. Ninaposema kuhusiana na majivu, ninaposema kuhusiana na kuni, ninaposema kuhusiana na moto, usivichukue na vya kawaida. Hivi ni vitu vya roho. Kuinua mikono huku sio tu kuinua mikono, ni kitu cha roho, ni kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, kinaachilia nguvu ya Waisraeli kushinda. Nguvu hii inatoka kwenye madhabahu. Madhabahu yametunzwa, yako hot, yako fiery. Adui anachokifanya ni kujaribu kuyazima madhabahu yako. Anapokuchenga na ukajipata unatembea katika dhambi, anacholenga sio tu ufurahie hiyo dhambi. Hamna raha kwenye dhambi yoyote. Anachotafuta shetani ni kuyazima madhabahu yako, maana madhabahu yako yakizimika unadhoofika, na ukidhoofika hauwezi kuhudumu katika ofisi yako kama kuhani. Hivyo basi adui anapata free day, anakuwa huru kutawala. Korabashatalaba. Inua mkono wako wa kulia na unene kwa lugha kwa dakika moja. Lebosa kataba, toa majivu, malikataba, Kwenye madhabahu yako. Toa majivu raboske pradia gabosia, na usiku wa leo moto ushuke juu yako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Angalia mtu wa Mungu, kabla tujaomba. Unaona Eliya alikimbia kwa sababu ya Ahab na Jezebeli. Walikuwa tisho. Nabii akafanya nini? Akakimbia. Sura ya 17 ya kitabu cha Wafalme, maandiko yanasema nini? Mungu akamwambia Eliya, sasa nenda ujionyeshe kwa Ahab. And then Eliya akaanza safari ya kwenda kujionyesha kwa Ahab. Akakutana na msaidizi wa Ahab wakiwa wanatafuta nyasi ya farasi zao. Akamwambia, mwambie mfalme niko tayari kujionyesha kwake. Akamwambia hakuna mahali ambapo mfalme Ahab hajakutafuta, na falme zingine amewaapiza ya kwamba kama amewaficha na ijulikane atawapukutisha. Akasema nikienda kumwambia ya kwamba umepatikana uko mahali fulani na aje kuchukua na upotee, mimi nitakufa. Akamwambia mtumishi wako, mbona unataka kunifanya nyama choma kwa mikono ya huyu mtu? Nimewahifadhi manabii kama wewe 700 ambao ninawalisha kila siku. Usihatarishe maisha yangu. Uniambie niende nimwambie mfalme kwamba umepatikana na upotee. Akamwambia usijali, nitajionyesha kwa mfalme. Sikiliza siri na nguvu ya Eliya ilipokuwa. Alipokutana na Eliya na Ahab, Eliya alipokutana na Ahab akaanza kumwambia, wewe umeipotosha Israeli kwa sababu ya uovu wako. Wamemwacha Mungu wa kweli na sasa wanainamia hawa Mabaal walioletwa na mke wako Jezebel. Ninaomba unipe nafasi nidhihirishe ukuu wa Mungu tunayemtumikia. Waite manabii wako Baal. Wakaitwa manabii wa Baal na Ashera watu 850. Angalia mstari wa 10 wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 10. Thank you Jesus. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Mstari wa 10 anasema, ndipo Eliya akawaambia watu, nimesalia mimi peke yangu. No, twende mstari wa 19, wa 19. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israel katika mlima Karmeli na wale manabii wa Baal 850 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Jezebeli. So kwa ujumla watu 850. Sikiliza kwa makini, utajua nguvu ya kuhani ipo kwenye madhabahu yake. Na akawakusanya wale watu wote katika mlima Karmeli, akasema, tupe ng'ombe wawili, wale wajenge madhabahu yao, then wamchinje yule ng'ombe na waite Mungu wao, wasiweke moto wala kiberiti. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye atakayekuwa Mungu. Na mimi nami nipe ng'ombe, baada ya hao nami nitamweka, nitamchinja. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye atakayekuwa Mungu mwenye nguvu, na ndio madhabahu yatakayotawala Israeli. Then wakapewa ng'ombe, Tusome kidogo sura ya mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Baada ya wale kufanya na wakashindwa kushusha moto. Nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Hapo ndipo mwanzo wa nguvu ya Eliya mtumishi wa Bwana ilipoanza kurejea. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Mstari unaofuata, Eliya akatoa mawe 12, hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa kwa neno la Bwana, akaambiwa kwa jina lako itaitwa Israeli. 32. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe katika jina la Bwana, kufanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu kuizunguka madhabahu. Mstari unaofuata, kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, akayamwaga juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Mstari unaofuata akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Angalia, wanamwaga maji, na mnajua maji ni tofauti, ni kinyume cha moto. So anataka kuonyesha tu nguvu ya madhabahu inaamua nguvu ya kuhani, na nguvu ya madhabahu yako inaamuliwa na nguvu ya moto. Sasa moto huu unaenda kushuka, hata haijalishi maji. Kama madhabahu yamekaa vizuri, haijalishi maji yanayokuja kuzima. Kuna moto ambao hauwezi kuzimwa na maji. Oh my goodness. Fanyeni mara tatu, akafanya mara ya tatu. Mstari unaofuata anasema, yale maji akaizunguka madhabahu na kujaza mifereji maji. Mstari unaofuata anasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Sema haleluya. Mstari unaofuata maandiko anasema hivi, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue kuwa wewe ndiwe Bwana. Hawatajua tu wewe ni Bwana kwa nadharia, kwa maneno. Nataka leo ufanye kitu ambacho kitasababisha wajue una nguvu kuliko hawa Mabaal na hawa Maashera, kwa kuwa wewe ndiwe umeagiza moyo wa kurudie. Mstari unaofuata unasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Na leo moto wa Bwana unakwenda kushuka katika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni, na moto ulikuwa mkali ukaiteketeza mawe. Moto ukawa mkali ukateketeza mavumbi. Moto ukawa mkali ukayaramba maji yaliyokuwa katika mifereji. This is the fire. Sema amina iliyo hai. Naona huo moto ukishuka juu yako leo. Ninauona huo moto ukishuka juu yako leo. Mapepo ya mjua hayatakuweza. Mizimu ya ukoo wako haitakuzuia. Utakuwa sio wa kuzuilika. Nasema utakuwa sio wa kuzuilika. Nasema utakuwa sio wa kuzuilika. Kilichonyamazisha wengine hakitakunyamazisha wewe. Kilichowakalisha chini wengine hakitakukalisha wewe. Pokea moto katika jina la Yesu. Sema amina tatu za nguvu. Haleluya. Moto ukayaramba maji. Lebosa katabahaya malegadoska juu ya madhabahu. Now angalia, baada ya huu moto kushuka, nimesema nguvu ya kuhani ipo kwenye madhabahu yake. Yale madhabahu yaliposema, yale madhabahu ya Eliya yalipoitika, angalia mstari unaofuata, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana Ndiwe Mungu. Nataka nikwambie, waliacha Baali, wakaacha Maashera, wakamgeukia Mungu. Ana ayayayayayaya, moto wa malika daboska pradia, nguvu ya kuhani ipo kwenye madhabahu yake. Baada ya huu moto kushuka juu ya madhabahu ya Eliya, my, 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 my. Unajua kilichotokea, mtu wa Mungu? Nguvu zilimuingia Eliya ambazo sio za kawaida. Yeye aliyekuwa anakimbia ameogopa, alikamata wale manabii wote 850 akawakamata. Angalia mstari unaofuata. Akawaambia mkamate, angalia Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baal, asitoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni. Eliya peke yake akawaua. Tutaua wachawi. Usikose mkesha wa Juma. Sema amina iliyo haya. Akawaua wote, mtu mmoja. Chinja 450. Ni baada ya kuhukumu wale manabii wa Baal waliopotosha nchi, mbingu zikafunguka juu ya Israel, mvua ikanyesha hatimaye, na hukumu ya Yezebeli ikaanzia pale. Maligadasko pradabaya. Linkatalabaya brosopradiga. Juzi nilikuwa namsikiliza mzee mmoja anaongea nikiwa Kenya pale kwenye kanisa ya askofu. Akasema, unajua Jezebeli alizaliwa kutoka wapi? Mnamfahamu Naomi? Mnamfahamu Naomi? Alikuwa na watoto wangapi? Wale wa kiume. Kati ya mwanae mmoja, mke wake aliitwa, alikuwa anaitwa nani? Ruth. Nani anamkumbuka yule wa pili? Anaitwa? Mnamkumbuka yule wa pili? Gadabos. Mmesahau Biblia yenu. Now, nikupe homework. Mmeangalia kwenye screen. Umeona kwenye screen. Mnajua ya kwamba yule aliporudi naye akaolewa. Hii ni Bible history. Alipoolewa ni kutoka kwenye uzao ule ndipo Jezebel alizaliwa. Kule Syria ndiko Jezebeli alizaliwa. Nao sikiliza, Ruth aliyeenda na Naomi toka kwenye uzao wa Ruth alizaliwa Daudi. Angalia hiyo genealogy. Malika Dasko Pradiga. Ile gene ambayo walipolala na mtoto wa Naomi, kulikuwa na bond. Bond. Unajua mwanamke anapolala na mwanaume kuna mwingiliano wa damu na maagano. Sasa bond, lile agano alilokuwa nalo kutoka kwenye nyumba ya Wayahudi, alienda nalo kwao, maana yeye alikubali kwenda kwao. Na alipoenda, shetani akachukua lile agano akafiatua mbegu. Kalababos katalaba. Mbegu hii, yani impact yenye Jezebeli aliifanya Ilikuwa impact ambayo wana wa Mungu walipaswa kufanya. Yaani angezaliwa katika nyumba ya Ruth, mwanamke ambaye Arabosi alabagadaska angekuwa kinyume cha Jezebel. Roho ya Jezebel ngali inalitesa kanisa mpaka leo, ilitoka kwa Mungu. Wana wa Mungu wanapopotoka na kuingia upande wa giza, wakati mwingine unapolala na mpagani, nguvu zako za Mungu ulizobeba kutoka kwa Mungu unawezesha ufalme wa giza pasipo wewe kujua. Hiyo nimeingilia kati, turudi kwenye somo. Amen. Hiyo ni break, commercial break. Sema haleluya. Unaona taarifa inaendelea, alafu nasikia Colgate, Colgate, Colgate. Wanatangaza kitu, alafu nasema tuendelee. Ilikuwa commercial break. Sema haleluya. Thank you Jesus. Baada ya ule moto kushuka juu ya madhabahu ya Eliya, kwa mkono mmoja aliangamiza wale manabii wa Jezebel na kuwaua. Haikuwa nguvu ya mwili, ilikuwa nguvu ya roho iliyotokana na madhabahu aliyoyajenga upya. Na hapo ndipo vita vya kumaliza Jezebel vilipoanzia, hadi hatimaye akainuka Jehu aliyekwenda hatimaye kumaliza Jezebel. Lobo satalaba yagabasko pradoba. Moja ya njia ya kuwasha moto madhabahu yako ni njia hii ya maombi. Tunapoomba tunayaasha madhabahu yetu moto. Adui anapoanza kukushinda mahali pa maombi, ujue ya kwamba anachotaka kuharibu ni uwezo wako, ni nguvu zako kwenye ofisi ya ukuhani. Anakudhoofisha. Na moja ya njia ya kuwasha madhabahu yako moto ni njia ya maombi. Na huduma kubwa ya kuhani wa Mungu ni huduma ya maombi. Huduma ya maombi. Nikusomea mistari mitatu na kisha tutajiandaa kuomba. Waebrania 3, Waebrania 8 mstari wa 3. Waebrania 8 mstari wa 3, andika Waebrania 8 mstari wa 3, andika pia Waebrania 10 mstari wa 11. Waebrania 10 mstari wa 11, andika hilo. Andika pia Petro wa kwanza 2:5. Tusome Waebrania 8:3, anasema maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Hauwezi kuitwa kuhani kama wewe sio mtoaji. Na kutoa kwa kwanza ni kutoa dhabihu, kutoa vipawa. Na hapo tunapozungumzia huduma ya kwanza, kutoa kwa kwanza ni kutoa maombi, offer, sacrifices, offerings. Angalia katika Waebrania 10:11, Waebrania 10:11 anasema kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada, kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Hatimaye utaona connection ya kuabudu na kuhani. Jana baada ya kuabudu, mliona nguvu za Mungu zikashuka kwenye nyumba. Hatuwezi kuona nguvu za Mungu bila kujua kuabudu. Maana moja ya huduma kubwa ya kuhani ni worship. Nguvu za Mungu hazitashuka kama wewe haujui kuabudu. Kipindi cha kuabudu sio cha mchezo. Wewe umeitwa kuabudu, maana kupitia kuabudu na connect madhabahu ya mbinguni. Unatoa. Anasema akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi Kabisa, kuondoa dhambi. Na hapa alikuwa anafanya comparison ya kuhani wa Agano la Kale na kuhani wa Agano Jipya ambaye ni Yesu na sisi. Angalia katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza anasema, ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho, haleluya, zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. So tunaomba kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. So kwa njia hii tuna uwezo wa kurekebisha mambo yaliyoharibika kwenye ulimwengu wetu, mambo yaliyoharibika kwenye familia zetu. Tunaposimama kutoa dhabihu, kuabudu, kuomba, kutoa sadaka zetu mbele za Bwana, tunaanza kurekebisha mambo yaliyoharibika. Leo katika moja ya maombi ninataka usimame kama kuhani uanze kurekebisha kuta zilizobomoka katika maisha yako. Sikiliza katika Isaya 58 mstari wa 12, tulisoma hilo jana. Isaya 58 mstari wa 12 anasema, na watu wako watapajenga palipokuwa ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi. Tunaongelea kuhusu familia. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Amen. Sema haleluya. Hebu tuone mstari 13 kidogo tuone kama uta connect. Haleluya. Turudi. Now, rudi mstari wa 12. Watu watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, anasema tuinua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Now, ni njia gani tutapajenga mahali palipokuwa ukiwa? Ukiwa ni mahali ambapo hamna kitu. Palikuwa na vitu and then vyote vikaondolewa. Palikuwa na mafanikio then hamna mafanikio. Palikuwa na baraka, sasa hamna baraka. Palikuwa na uzuri, sasa hakuna uzuri. Na hao watu wanakuja wanaitwa makuhani. Wataanza kupajenga mahali palipo ukiwa. Wakati Elia alishusha moto na madhabahu yake yakawezeshwa, then nguvu ya kuleta mvua tena, ili nchi iliyokuwa ukiwa sasa ianze kuota na watu wapate chakula. Amesimama kama kuhani, ameanza kutengeneza yaliyoharibika. Leo Mungu amekuita kutengeneza mambo yaliyoharibika. Watu hawajui kwa nini Mungu ametuita siku 7 za kuomba. Wanahangaika na maisha ambayo madhabahu ambayo kula brahaskobra. Kwa sababu wewe usipohudumia madhabahu yako, kuna madhabahu yako upande wa pili yataendelea kuharibu. Leo tumekuja ili kuempower, bali humuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Tumekuja kumngoja Bwana ili tuwe empowered. Tunapotoka kwenye shughuli zetu za maisha ya kila siku, hatufanyi kawaida na nguvu za kawaida. Heri ambaye nguvu zake hutoka kwa Bwana. Sema amina iliyo haya. Hata ukipita katika uvuli, anasema utavikwa baraka. Na unaona mstari wa 12 ni matokeo ya mstari wa 5 na mstari wa 6. Empowerment ya kurekebisha na kujenga. Anasema, je, kufunga namna hii si, je, kufunga namna hii si saumu niliyoichagua mimi? Je, sio siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake, kuinami kichwa chake kama nyasi? Anasema kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga? Na mstari unaofuata wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu, anasema kulegeza kamba za nira na kuwaacha walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Sasa kila inapoitwa leo, kuna madhabahu yanaachilia kamba sha, kamba za uovu. Wakristo wengi sha anatupa kamba. Wengi wapo kanisani lakini wamefungwa. Hamna kitu kinaonyesha wokovu. Maandiko yanasema njia ya mwenye haki ni kama jua ling'aalo, ikizidi kung'aa. Hamna mng'ao wowote kwenye maisha yake. Napenda ushuhuda ambao nilikutana nalo jana. Kuna binti yangu aliletea binti hapa, anasema alikuwa na rafiki yake walikuwa wanafanya kazi mahali pamoja, wakafutwa wote Ni mtoto wa mama mdogo, akasema juzi nilimwona amebadilika, anafanana vizuri. Nikasema umeenda wapi? Mbona unafanana vizuri? Akasema ni kanisani, nimeenda Redeemers. So yule wa mama mdogo akasema mimi nipeleke pia huko. Nilimuongoza jana, mapepo yakimtoka jana, sijui ni jana majuzi usiku, uliona alikuwa hapa mimi amevaa hivi buibui. Ni nini? Yule alipokuja hapa, zile kamba za uovu ambazo zilikuwa zimefunga, anafanana na yule, and then ameanza kuwa tofauti. Hata waliokuwa wanamjua wameanza kumjua tofauti. Na moja kitu kinachoendelea leo katika madhabahu yako ni kwamba adui anachokifanya ni kwamba anaachilia kamba. Makuhani wamefungwa. Makuhani wamefungwa. Hatuna impact, hatuna mguso wa Mungu duniani. Maana watu ambao walipaswa kuleta Mungu mahali tulipo wamefungwa. Leo tuko hapa kujifungua kama makuhani ili tuhudumu katika madhabahu ya Mungu wetu, tusababishe matokeo kwenye familia zetu, matokeo kwenye kanisa letu. Walio tayari kuomba jioni ya leo wasimame kwa miguu yao na waseme haleluya. Glory to Jesus. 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 Nasema makuhani watainuka mara hii. Watainuka katika nyumba hii. Wahudumu wa Mungu, watu watawaita. Ninatamani mahali ambapo unauza duka lako lilipo, biashara ianze kuchanua. Wanashangaa kwa nini hapa biashara inachanua? Maana mtu ambaye nguvu zake zinatoka Zayuni, mtu ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu, ameingia mahali, na anapokuwa mahali hata jangwa linageuka kuwa bustani ya Eden. Ministers of the Most High God. Hawa ndio makuhani ambao tunazungumzia. Huo ndio Ukristo ambao Mungu anautafuta. Tunakuwa chumvi ya ulimwengu, tunakuwa nuru katikati ya giza. Hawa ndio wahudumu wa Mungu. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, tunaenda kuharibu kila kamba inayokwenda kufanya wewe kuwa useless katika nyumba ya Bwana, useless katika familia. Kwa nini? Kuna nguvu imekufunga. Kuna watu wamefungwa hawawezi kuomba. Kuna watu wamefungwa hawawezi kusoma neno. Kuna watu wamefungwa wakisema tuabudu, wakati wanangu wanatuongoza hapa kuabudu, unajipata tu unapiga mwayo. Haujui kwa nini unapiga miayo. Wakati wenzako wanazama, we macho yamekauka tu hivyo unaangalia. Wenzako wanalia, wewe umekauka macho. Hamna kitu. Watu wanasisimuka kwenye uwepo, we hakuna cha kusisimua. Ulikwisha kufa kiroho. Watu wakizama, we unaelea. Wenzako wamezama, we unaelea. Maana hauna uzito. No weight. Watu wanazama, we unaelea mahali ambapo kila mtu amezama. We unajikodoa tu macho. Watu wanaomba, unasema sijui huyu dada. We una mawazo ya tayari yameanza kutana na huyu dada, mbona sijui analia? Ana matatizo huyu, inakaa na matatizo sana huyu. Wewe haujui watu wanahudumu kwenye madhabahu. Yaani hauelewi, kwa sababu mtu wa rohoni, mtu wa mwilini hawezi kupambanua vitu vya roho. Shetani amekufunga mwilini, wewe unaangalia tu kwa macho, hata hujui kinachoendelea. Na umekuja kanisani. Kwa nini? Adui amekufunga. Leo kuna binti Zayuni anaenda kujifungua. Haleluya. Haleluya. Leo ninatamani moto ushuke kwenye madhabahu yako. Rejeshe moto kwenye madhabahu yako. Hili ndio lengo la hizi siku saba. Hazitatuacha bure, zitatuacha na alama. Malakanomo za bradia. Ukitoka wewe katika siku hizi saba, unarudi mahali ambapo ulitoka, unamwambia nyinyi mlionishinda, ninakuja kwa jina la Bwana. Mara hii kilichokwama lazima kitu. Kwambia hizi siku saba zinaenda kupa mwisho mzuri wa 2022. The grand ending. Heri mwisho wa jambo, heri mwisho wa mwaka kuliko mwanzo wa mwaka. Mnaenda kuona mambo mazuri katika mwisho wa mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu Mmeijua njia. Njia ni ukuhani, priesthood. Sema haleluya. Kwa neno hili tuinue sauti zetu tumshukuru Bwana kabla tujaingia sasa kwenye maombi jioni ya leo. Kama unanitazama na unashiriki pamoja nasi, connect katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika jioni ya leo. Anza kumshukuru Bwana aliyesema na sisi. Oh, inua sauti yake. Yekala baba babosaya. Sisi ni wahudumu wa Mungu. Inua sauti yako, anza kumshukuru Bwana. Tunaitwa makuhani kwa ajili ya Bwana. Inua sauti yako. Rakatalamanamaya. Asante Baba, asante kwa kunichagua katika familia yangu, asante kwa kunichagua katika kabila langu, asante kwa kunichagua katika ukoo wangu, asante kwa kunichagua katika nyumba ya baba yangu, asante kwa kunichagua katika taifa langu. Nikuwakilishe Mungu wa mbinguni, nikuwakilishe hapa duniani. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Kalabababosia rabababababababosia alagadabaralebosia. Nasikia mbingu zinafunguka hata jioni ya leo. Rabababosko predia gababosia. Kuna watu wanakwenda kuwezeshwa kufanya yaliyoshindikana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa neno lake. Ulituma neno, neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Glory to Jesus. Maleketelegadasco predia jomana mana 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 nabosa. Katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Na haya ndiyo mambo ambayo wachawi na waganga wanayajua, ambayo kanisa watu hawayajui. Wale wanatushinda kwa kitu kinaitwa ukuhani, priesthood, na wanajua kufanya kazi na madhabahu yao, wanajua kuactivate. Unaangalia madhabahu, unajua hapa moto wangu umezimwa, hapa nimeshuka, lazima nifanye kitu kuchochea moto wa madhabahu yangu, nitoe sababu ya madhabahu yangu kuendelea kuwaka bila kuzimika. Mwanangu mmoja juzi alikuja na sadaka ya gari, akaniambia, baba, tunataka kufanya kitu, lakini tumegundua ya kwamba hiki tunachoweza kutaka kufanya hatuwezi kufanya kwa nguvu za kawaida. Tunahitaji kujenga madhabahu ambayo yatatuempower kufanya miradi ambayo tunataka kufanya bila chochote kutuzuia. Na tumekaa chini tukasema tutafanyaje ili kuempower madhabahu yetu, ili huu mradi tunaotaka kuufanya usizuiliwe na watu wa giza. Wakasema watanipa gari kama sadaka. Kaenda showroom kununua gari, wakaoda gari in fact kutoka nje. Wakalewa wasema, baba, hii ni sadaka kwa ajili ya miradi tunayotaka kwenda kufanya, kuactivate madhabahu yao ya mafanikio, ili chochote kikiinuka kuwe na kitu kinachosema nyamaza, jenga madhabahu yao. Hapa tunaongelea kuhusu sasa sadaka za madhabahu. Leo tunaongelea kuhusu maombi ya madhabahu. Tunapofunga tunaongelea kuhusu yale maumivu tunayo experience tunapojenga madhabahu. So eneo lolote ambalo unajidhabihu unaona breakthrough. Utaanza kuona breakthrough spiritually, kiroho unaanza kuona breakthrough. Kwa nini? Kwa sababu unajidhabihu kiroho. Then unafika mahali unasema ninaona kwenye upande wangu wa fedha nimepigwa. Then unaanza kufanya kuinua madhabahu yako kiuchumi kwa kuanza kufanya vitu ambavyo kawaida hauwezi kufanya. Ufanye kazi na sadaka, sasa unafanya na dhabihu, unaenda extra mile. Then unaanza kuona nguvu zako zinaongezeka kiuchumi, unaanza kushinda vita vya kiuchumi. Nguvu ya ukuhani. Leo tunakwenda kuomba. Sema amina. Uko tayari kuomba? Sema Baba, katika jina la Yesu. Haleluya.
Rudia tena, sema Baba kwa sauti, Baba. Kama ni wa mbinguni mwite kwa sauti, sema Baba, kwa moto ulao ninakata kamba za uovu, kamba za uchawi, kamba za dhambi zilizonifunga na kunikosesha nguvu za kiroho, katika jina la Yesu. Katika uniachie leo, katika jina la Yesu, katika uniachie leo, katika jina la Yesu, katika uniachie leo. Kamba za uovu, kamba za wachawi, kamba za dhambi, katika leo uniachie kwa jina la Yesu. Anza kukata hizo kamba. Kwa nini ukose nguvu? Kwa nini ukose nguvu? Nguvu za kuomba. Inua sauti yako. Malika dabashala rakiano boskapaliga. Kila kamba ya uovu, kila kamba ya uovu, iwe ni uovu wa dhambi, iwe ni uovu wa uchawi, kila kamba za uovu anazotumia shetani kukosesha nguvu, kukudhoofisha, kudhoofisha madhabahu yako, kamba zao kata, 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 kata. Rabashadabalaya, rabababababasha. Nisikie watu wakikata kila kamba za uovu, kila kamba za uchawi, malika dabaya, kila wachawi wanaoshindana na madhabahu yangu, wanaoshindana na maisha yangu, wanaoshindana na huduma yangu, kila kamba walizotumia kunifunga, kunikosesha nguvu, kata hizo kamba, ninazikata hizo kamba. Kamba walizotumia kumfunga Samsoni, kamba walizotumia kumfunga Samsoni, leo ninazikata, leo ninazikata, leo ninazikata kwa moto ulao. Kamba za uchawi ninazikata, ninazikata, ninazikata. Rakatabaya rababababaya. Mwana wa Mungu, omba. Wewe ni kuhani, kuna upande wa pili hauna mzaa. Usifanye mzaa na madhabahu yako, usiruhusu kamba zikuzuie kuomba. Inua sauti yako, kamba zikuzuie kutoa, kuabudu. Inua sauti yako, rababababaya. Jioni ya leo, kila nguvu iliyokufunga na kukuzuia kuomba, inua sauti yako ikatike la rababababaya, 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 rababababaya. Vunja kriado rabasopedia, kata kamba za maneno, kamba za maneno, maneno waliosema na ni kama yanatokea na ni kama yanathibitika. Kata kamba, kamba ni maneno walionuiza. Shakiadaba, walichokaa wakasema wakatambika. Robo salamaya rabababababaya. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 usicheze. Omba upande wa pili hauna mzaa. Kalaba ya gadesa. Fire, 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 fire. Kila kamba aliyotumia kukosesha nguvu za kiroho, kuua nguvu za kiroho, fire. Rabababababaya, rabababababaya, rabababababaya. Kamba walizotumia kulifunga ili kanisa tunazikata leo, tunazikata leo. Kamba za uchawi, kamba za uchawi tunazikata leo, katika kwa moto ulao, katika leo. Raba salama, rababababaya. Jesus.
Yes, alaba. Yes, alaba. Yes, alaba. Yarabasaba. Rababababababosa. Kamba za uchawi zinakatika leo, zinakatika leo, zinakatika leo, zinapasuka leo, zinakatika leo. Maneno yao hayatasimama tena, maneno yao hayatanidhuru. Semeni neno halitasimama. Ninaharibu, ninabatilisha, ninaharibu. Malika dosa rabasana rakiadada. Jesus. Hey. Kalaba salamanda. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sema haleluya. Nasikia zinakatika, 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 nasikia unaachiliwa, nasikia unaachiliwa, nasikia unaachiliwa. Minyororo inakatika, minyororo inakatika, kamba zinakatika, katani inakatika, makonga inakatika, oh inakatika. Oh rababush lebosa talabaya. Tunaenda, tunaenda, unaenda kuombea madhabahu yako yapate moto leo. Nguvu yako kiroho ipo kwenye madhabahu yako. Unaenda kuongea na madhabahu yako leo. Utaenda kuita mara mbili kwa sauti kubwa, kama vile madhabahu ya Eliya yalipopokea moto akapata nguvu ya kuangamiza wale manabii waongo na wachawi wa Israeli. Unaenda kuomba madhabahu yako yakamate moto katika hizi siku 7. Madhabahu yako yaitike, yakubali moto, na kutoka kwenye madhabahu yako hapo nguvu zako zitoke kufanya mambo ambayo unataka kufanya. Sema madhabahu yangu, madhabahu yangu. Sema mara mbili kwa sauti. Wamama sema na mabinti, wa kiume sema kwa pamoja, madhabahu yangu, madhabahu yangu. Sema pokea moto wa Bwana katika jina la Yesu. Inua sauti yako sasa, shusha moto kwenye madhabahu. Shalamanaya. Hey! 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 Shalaba, shalaba, shalaba. Kalika dos kapana. Rababababababaya. Madhabahu ya uchawi hayataendelea kututesa. Madhabahu yangu, pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana jioni ya leo. Pokea moto wa Bwana. Madhabahu yangu jabalabaya rababababa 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 rabababa. Lemosekele babosha.
Rabababababosha. Kwa nini tusimaliga? Kwa nini tufanane na wasiookoka? Kwa nini tulie kama wao wanavyolia? Kwa nini tuhangaike kama wao wanavyohangaika? Kwa nini tushindwe kama wao wanaoshindwa? Madhabahu yangu, madhabahu yangu, pokea moto wa Bwana. Saliba, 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 saliba. Lekia dosa bradia, lakia dada, lakia dada. Madhabahu yangu, pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana siku ya leo, pokea moto wa Bwana. Madhabahu yangu, pokea moto wa Bwana. Selibaboska. Hey! Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Madhabahu ni moyo wako, madhabahu ni moyo wako, madhabahu ni moyo wako, madhabahu ni moyo wako. Pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana siku ya leo, pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana, pokea moto wa Bwana. Madhabahu. Lelebosia la manama, lebebosia la bragaros. Hizo ndoto mbaya zitakoma, hizo ndoto za majoka zinakoma, hizo ndoto za kushindwa zinakoma, hizo ndoto za mapepo mahaba zinakoma. Madhabahu yangu, madhabahu yangu, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Yendelele boss kalamanana mosa barakatalabaya. Yes, Jesus. Yes, yes. Moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Thank you, Jesus. Glory to the Lamb of God. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. I feel the glory. Aya mahana mazupa lagada. Hey, the anointing of the Holy Ghost. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, sijui kama mliwahi kuimba huko. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Leo moto wa mtu unawaka, madhabahu yako inawaka. Ukilala madhabahu yanawaka, usiku wa manane yanawaka, mchana kweupe yanawaka. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Tunaenda kushughulikia madhabahu ya upande wa pili. Sema amina. Uko tayari kuomba? Tunayavunja yale madhabahu, na utashangaa unainuka, unashangaa mabadiliko yanatokea. I'm telling you, baada ya mfungo huu maisha hayataendelea kama kawaida. Kuna push, kuna hatua ambayo Mungu anakusukuma kupitia ushindi anaokupa katika mlima huu. Sema kila madhabahu ya uchawi Madhabahu ya mizimu mnaoshindana na madhabahu yangu, mnaoshindana na madhabahu yangu, kwa moto ulao teketea na kuwa majivu katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa ulimi wako, teketeza madhabahu ya uchawi yanayoachilia nguvu, nguvu ya kutesa, nguvu inayokuaibisha, nguvu inayokudhoofisha. Kila madhabahu ya uchawi, madhabahu ya mizimu iliyoinuka kinyume na madhabahu yangu, teketea leo, teketea, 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 teketea kwa moto, teketea, teketea madhabahu ya uchawi yanayoshindana na huduma yangu, madhabahu ya uchawi yanayoshindana na maisha yangu, nasema teketea leo, nasema teketea, malika dabaya, teketeza hayo madhabahu, teketeza hayo madhabahu. Madhabahu ya uchawi yanateketea leo, yanateketea leo, yanateketea leo, yanateketea leo. Madhabahu ya uchawi yanayotaabisha watu kwenye mitaa hii, kanisa la Bwana, unayetaabisha Redeemers, teketea leo. Shakata bakataya rababababaya, na kuwa majivu, na kuwa majivu, na kuwa majivu, na kuwa majivu. Madhabahu ya mizimu, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya matambiko, madhabahu ya matambiko, malika daba rababababaya, damu za wanyama, damu za watu, teketea kwa moto ulao, teketea. Shakia dadada rabauskopedia shamanana ndererosi alaboya. Hey, kwa jina la Yesu tumemwomba Bwana, na wote tuseme amina. Madhabahu yameharibiwa, yanakuachia katika jina la Yesu, yanaachia mafanikio yako, yanaziachilia baraka zako, yanaachilia kibali chako, yanaachilia ushindi wako. Kila kilichokuwa kimeshikiliwa kinaachiliwa leo. Nasema kinaachiliwa leo, kinaachiliwa leo. Kila kilichokuwa kimezuiliwa kinaachiliwa leo. Kila madhabahu yana kuhani. Hakuna madhabahu yasiyo na kuhani. Ukiongelea kuhusu madhabahu lazima uongee kuhusu kuhani. Leo tunakwenda kushughulikia makuhani. Are you ready to pray? Uko tayari kuomba tena? Inua mkono wako kama upanga. Ninageuza mkono wako katika ulimwengu wa roho kuwa upanga wa Bwana, kuwa upanga wa Bwana, kuwa upanga wa Bwana, kuwa upanga wa Bwana. Kwa upanga huu unakwenda kuchinja kila makuhani wa giza, kila wachawi na waganga wanaotaabisha maisha yako kwa njia ya madhabahu yao. Sema, makuhani wa giza mnaoshindana nami, kwa upanga wa Bwana ninawachinja na kuwaua leo kwa jina la Yesu. Anza kuwachinja kila makuhani wa kichawi, maliko zozaya, ninawachinja, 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 ninawachinja. Maandiko yanasema upanga wako Usikose damu usiku wa leo. Achilia upanga, tunachinja nyinyi wachawi, mumetutesa, mumetuaibisha, ninakuchinja, ninakuchinja kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Bwana ninakuchinja, ninakuchinja, ninakuchinja uliyetutesa, ninakuchinja unayenizuia, ninakuchinja unayenichelewesha, ninakuchinja unayeshindana nami, ninakuchinja unayeshindana na ndoa yangu, ninakuchinja unayeshindana na huduma yangu, ninakuchinja unayeshindana na watoto wangu, ninakuchinja unayeshindana na mke wangu, ninakuchinja unayeshindana na mke wangu, ninakuchinja unayeshindana na mke wangu, ninakuchinja unayeshindana na wazazi wangu, ninakuchinja unayeshindana na ndugu zangu, ninakuchinja unayeshindana na huduma hii, ninakuchinja leo. Chinja, chinja. Lebo sakatalaba malika na mana mana manakata shekia da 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 yenderebosia rakatabahadaskopredia jenderesia maligra haskopredia jepradia gadadadadasia. Glory to Jesus. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sijui kama umebeba matarajio yako. Haleluya. Anasema hivi katika Zaburi, wamechinjwa. Nasema wamechinjwa. Nasema wamechinjwa. Eliya akawachinja. Leo umewachinja. 46 mstari wa 5 Zaburi anasema hivi. 45 mstari wa 6 anasema hivi. Anasema 46. Nataka ule mstari unaosema atausaidia asubuhi na mapema. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Kamata matarajio yako, na kama labda haukuyabeba, unaweza tu kuweka mkono wako kwenye moyo wako. Kwangu, inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Sema Baba, sema kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nitumie msaada wako mwezi huu, nitimize malengo yangu bila kuaibika, katika jina la Yesu. Inua sasa matarajio yako, anza kuomba Bwana, malika dababosha, nisaidie Baba. Unachukua nguvu kutoka kwenye madhabahu sasa ambayo tayari imekwisha yainua. Unamwambia Mungu wako mnayekutana naye kwenye madhabahu yako, nisaidie Baba kutimiza haya malengo, sio kwa akili yangu, sio kwa mazoea, bali kwa msaada wako Baba. Nisaidie Jehova, nisaidie Baba, nisaidie Baba kuyatimiza haya, kuyatimiza haya, kuyatimiza haya ninayotarajia Bwana. Nitumie msaada wako asubuhi na mapema, nitumie msaada wako, niwezeshe Bwana kuyatimiza haya malengo, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Inua matarajio yako mbele za Bwana kama fimbo ya Musa, fimbo ya Haruni ilipowekwa weponi mwa Bwana ikachipuka kwa nguvu ya uwepo wa Bwana. Ninatabiri leo, haijalishi ukubwa wa matarajio yako, kwa uwepo wa Bwana katika nyumba hii, ninakuombea sasa, pokea, Pokea muujiza wa kutimia kwa matarajio yako katika jina la Yesu. Haya uliyoyaandika kwa wino utayashika kwa mikono katika jina la Yesu. Utayaona kwa macho katika jina la Yesu. Yatatimia katika jina la Yesu. Imeandikwa na neno likafanyika mwili. Haya maneno uliyoandika kwa kuorodhesha matarajio, ninaona yakifanyika mwili, yatasikika katika jina la Yesu. Pokea matarajio yako, pokea matarajio yako, pokea zaidi ya matarajio, pokea zaidi ya matarajio, pokea zaidi ya matarajio, pokea zaidi ya malengo, pokea zaidi ya malengo katika jina la Yesu. Yesu, makofi mazuri. Glory to Jesus. Sasa nafikiria Mungu anaweza kupokea shukrani zetu kwa dakika. Inua sauti yako, anza kumshukuru Bwana kwa majibu, kwa nguvu zile zile ulizoziomba, kwa namna ile ile uliyoomba. Shukuru kwa sauti, shukuru kwa nguvu. Asante Yesu, imetendeka. Asante Baba, asante Jehova, maana imekuwa, maana imekuwa. Mimi sio wa kawaida, maana imekuwa. Madhabahu yangu yananisaidia, yamewezeshwa. Hey, Baba, asante Jehova. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Kama ulivyoomba ndivyo yatakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema kama ulivyoomba yamekuwa katika jina la Yesu. Amen. Wow. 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 Wangapi wanaona ushindi? Hallelujah. Wangapi wanaona ni hasara kufika leo hapa? Ni faida. Sema hallelujah. Kesho tunarudi tena. Mpaka kieleweke. Sema hallelujah. Mungu abariki wengi. Asubuhi leo mlikuja wengi kwenye maombi asubuhi, alikuwa ameshiba. Mungu awape neema tena. Kesho tokee tena. Tusukume mpaka kieleweke. Sisi sio watu wa kawaida. Unaingia kwenye ukuhani wako. Oh, ulipokaa imetosha. Sasa ni wakati wa kuinuka. Mungu ainuke, maadui zake wakimbie. Wewe hautakaa maadui zako wakakimbia. Lazima uinuke ili wakimbie. Sema amina. Chukua sadaka yako kama kuhani, utoe sadaka nzuri kwa Mungu wako. Makuhani ni watu wa dhabihu, ni watu wa sadaka. Glory to Jesus. Hallelujah. Ni kuandae mapema kabisa katika mafungo haya. Anza kuandaa sadaka maalum. Haujanisikia bado? Anza kuandaa sadaka maalum kwa ajili ya haya maombi. Amen. Andaa sadaka maalum. Utaitoa usiku wa Ijumaa wakati tunahitimisha maombi haya. Special offering. Hautaona vitu kama kawaida. So hawezi kufanya mambo kwa njia ile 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 then ukatarajia matokeo tofauti. Ukifanya kwa njia ile ile utatarajia vile matokeo yaje kwa njia ile ile. Lakini unataka kuona kitu tofauti, lazima pia wewe utende tofauti. So nafikiria leo hata ukitoa sadaka unatoa na ufahamu mkubwa wewe ni nani na unapaswa kufanya nini kuwezesha mambo ya Mungu kutokea katika maisha yako. Unajua unaweza kumaliza huu mfungo na kila siku ikawa siku ya miujiza kwako.
Maana Mungu anakusaidia, unaona nguvu za Mungu at work. Ukiona muujiza popote ni kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi. Sema haleluya. Simama na sadaka yako. Kesho asubuhi tuko hapa 11:30, na siku hizi 11:30 ni kweupe tayari. So kuwa hapa mapema. Amen. Kama ningekwambia amka asubuhi uende Muhimbili, na kuambia utaamka asubuhi, haijalishi umbali utaenda Muhimbili. So sio Muhimbili, nasema njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina iliyo hai. Njoo katika madhabahu ya Bwana. Njoo ufukize uvumba, utaona matokeo. Wewe sio wa kawaida. Usikae kama mtu wa kawaida. Baba, tunakuabudu jioni ya leo. Tunakushukuru sana kwa mafunuo ya neno lako na kwa maombi ya siku ya leo. Tunakushukuru mapema kwa matokeo ambayo tayari roho zetu zinashuhudia kwamba Bwana umetenda, na sisi sio wa kawaida. Tunaenda kuwa wa baraka kwenye kizazi chetu. Bariki sadaka hii Bwana, ukaipokee mbinguni kwenye madhabahu ya juu zaidi Baba, na ukawezeshe maisha yetu haya ambayo tunayaomba yakawe. Asante kwa kuipokea sadaka yetu kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Unapoenda, uwepo huu uende pamoja na wewe. Unapoendelea na mfungo kesho, ninatabiri ukafurahie uwepo katika jina la Yesu Kristo. Ukafurahie mafunuo katika jina la Yesu Kristo. Hata mafunuo ambayo Mungu ananifunulia sasa hivi ni unique, ni ya tofauti. Ninakubariki na mafunuo ya namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hata ndoto ni za kiwango cha juu. Ninakuombea Mungu aanze kukufunulia mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia yaliyo sirini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Usiku wako utakuwa usiku wa mafunuo, utakuwa usiku wa kutembelea.